Unatazama Uvira News TV. Asante.
Msimu mwingine, msimu wa sherehe ya sikukuu ya Pasaka. Leo kama jinsi unavyoona ndugu mpenzi mtazamaji, nikutakie kwanza heri ya Pasaka popote pale unapopatikana ulimwenguni kote na Uvira News TV. Karibu kufuata kipindi chako kipendelevu, kipindi cha Tujuze, kipindi ambacho kinacholetwa kwenu nami Abubakari Kashindi Kamwanya kama mtangazaji ambaye nashikilia nahodha kabisa wa kipindi hiki. Nyuma kamera nikishikizwa naye Moses Majaga Yope kwa ufundi. Lakini ndugu mpenzi mtazamaji, katika hali ya kukujuza leo tutapiga mastori na kocha music ambaye ni Bruce Piano, ambaye mtakuja kujua mambo mengi sana kuhusiana na industry yake ya mziki. Pia nikwambia kwenye kipindi chetu tunakutangazia biashara. Usisahau pia kuandika kwenye session comment, andika Uvira News TV na matangazo, halafu kuna namba ambayo itapita hapo kwenye screen yetu uweze kuchukua na kuweza kuongeana nasi. Aidha weka namba yako pale kwenye session comment tuweze kukujuza, tuweze kukuuliza unataka nini, tukufanyie nini, tuko kwa ajili yako tena kwa bei nafuu kabisa. Kuwa nasi mwanzo hadi mwisho, ila usisahau kushare, kulike, pia kusubscribe channel ya Uvira News TV popote pale upatikanapo ulimwenguni kote, ukiwa America, South Africa, pia Australia, tunasema tuko pamoja. Na vipi, na karibu tena kwenye kipindi chetu cha Tujuze.
Mm.
Najua hii ni first time kuweza kufanya na sisi mahojiano Uvira News TV.
Ni kweli.
Na labda Bruce, ni muda mrefu sana uweze kuingia kwenye game ya muziki, pia wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri Uvira.
Mm.
Sasa watu walitaka wakufahamu kiundani, Bruce ni nani na issue zake anazozifanya haswa ni issue gani?
Yeah. Okay. Okay, niko kwanza mwimbaji wa gospel kama vile wanavyosema na wanavyojua watu wengi, lakini niko pia pastor sababu ninahubiri kanisani lakini niko mojawapo wa waimbaji wa gospel mwenye amesogelea sana wasanii wa kidunia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu niko producer. Kwa kuproduce sichagui, na produce mtu wowote, na produce msanii wowote ule mwenye anajitokeza.
Yeah.
Ni mambo ya biashara. Kwa hiyo mtu anaweza akanielewa kikanisa, akanielewa kiproduction na akanielewa hata KMC, sababu pia tunafanya kazi za KMC.
Unafanya MC. Yeah. Yaani una vitu vingi sana ambavyo umevibeba kwenye vipaji.
Ni kweli. Tunapima pima, najaribu.
Poa, wacha niseme congratulations kwa kazi na juhudi ambayo umefanya kwa muda ambao uliopoteza kwa sababu ya kutafuta hivyo vipaji viweze kukaa ndani mwako.
Kweli.
Tukianzia hapo kwenye production, labda production, kazi ambayo unaifanya, wasanii wa kidunia hawa, changamoto zipi ambazo zinakuwa zipo kwao na wale wa gospel music ambao unapofanya gospel music unakuwa kwenye key yako, vipi tofauti?
Mm. Mm. Changamoto acha nigusie mbili tu, ni mingi, baadhi ya changamoto zenye ziko, lakini kubwa zaidi ni unajikuta mazingira kama ukirekodi mtu wa secular music ama muziki tu ya kawaida tu ya mtaani ya jamii, ukimrekodi ni mtu kwanza mwanzo ana mawazo moja na wewe, ana fikra moja na wewe, na labda akuwe pia ni mtu mwenye iko na tension zingine tofauti.
Yeah. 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 Na wewe.
Kuna wale wanafika studio ashachukua kidogo vitu vya kumchemsha.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya changamoto. Nyingine ni kwamba unapofanya kazi zangu za production na wasanii wote tu kwa jumla, wengi wanakujaga studio hawajaandika wimbo. Kwa anakuja anakutilia kazi yote wewe.
Jiandika wimbo ya
Wewe ndio unaanza kumtungia kila kitu, hajui hata gitaa, hajui hata note moja.
hits.
Kwa hiyo hiyo changamoto mbili tu zinakutana nazo sana sana. Tumezoea.
Yeah.
Tunapambana.
Tulikuwa tukishuhudia ukiwafundisha baadhi ya, twende hapo kwenye kupiga vyombo, baadhi ya vijana ambao wametoka kwenye skuli yenu, na kuna wakati muda fulani kama mwaka wa 2020 na kumi na mwaka wa 2019 20 kama sahau, ulikuwa na project ya kuweza kufanya kufungua shule la muziki.
Ni kweli. Ni kweli.
Je, project hiyo imekwamia wapi mpaka sasa?
Tulianza na kama ulivyoshuhudia, tulianza tukafanya collaboration ama tuseme tukasaidiana na makanisa.
Yeah.
Sababu makanisa ndio inafaidika sana tukishafanya hizo formation, na wale vijana ambao tunawasaidia kujifunza mziki wanaenda kunufaisha sana makanisa. Lakini tulitokana na kutokuelewana na pasteri wa moja wa moja, sababu tunapomfunza dogo, dogo anajua kazi na anakuwa na mawazo ya kwanza ni kukimbia kanisa.
Yeah.
Kwa hiyo akishajua sana, kesho anatafuta aende East Africa, achane Bujumbura, Kwa hiyo changamoto hiyo kitu ikakuwa kigumu sana, wachungaji wakasema hivi yenu tuachana navyo, afadhali mtoto wangu ajue kupiga note moja, juu haitamyayusha atafute kupigia karaoke.
Najua bora.
Juu akitaka kupigia karaoke ni kiwango fulani. Kwa hiyo afadhali tukawa tuko tunakutana na vitu mingi vya kutuvunja moyo. Ndio maana mpaka leo tuliachana na kufanya hiyo vitu. Na kwa miaka kama 3 hizi hatufanyi tena hizo formation. Na watu wa moyo safi tunawaita kutokana tena hii emission na profite, watu tafute.
Watafute.
Tunaweza tukaendelea na hiyo
Najua tulishuhudia hata matunda ambayo mlikuwa mkikuzisha na mkifanyisha. Lakini hapo kwenye kuweza kufundisha vijana na kuweza kutoka, unajua ni nini haswa? Unajua baadhi ya watu vijana wengi kuambia wanalalamika, unajua muziki nikishaujua. Kuna baadhi ya wasanii wanasema mimi ningepata na muda na time labda ningerudi kule gospel niimbe kidogo, kwa sababu labda sauti ikae sawa sawa. Kuna zile deals ambazo unajua sauti yangu hapa itanikuza, hakuna jinsi, umri umekwenda, hamna nafasi ya kuweza kufanya zile tu. Haiwezi kuwa ni moja wapo ya changamoto ambayo inafanya vijana wengi wanakuja kigospel kuja kujifunza, lakini malengo yao ni ya kwenda kufanya profile music.
Hiyo inawezekana kwa sababu unakuta kuna mtu ako kanisani lakini alikuja kwenye kwaya kutafuta ile tu ujuzi wa kuimba vizuri. Akishajua anatekeleza malengo yake yeye. Kwa hiyo lakini sisi tulikuwa mwanzo wazo letu lilikuwa ni kunufaisha makanisa. Makanisa ikuwe na ba grand musicien. Kanisa ikuwe na watu ambao wanajua kucheza. Sio kwamba tutamtupia Mungu uchafu wote.
Hapana.
Tutamtupia Mungu vitu vile vinakosa kuwa na thamani.
Yaani vipaji vyote.
Tumpelekee Mungu kitu cha thamani, cha kalite ya mzuri. Ndio maana tukasema na rafiki zangu wengi tunawajua kina Freddy Sente, wakina Martin Solo, wote tulikuwa tunasema tusaidie wapigaji vyombo wa kanisani wajue kazi.
Ya Sente Freddy, kile kipindi mlikuwa mpo naye sana sana.
Yes.
Na kuna swali moja niliwahi kukuulizigi kipindi kwenye radio station.
Na ni yeye alikuwa anasimamia.
Niliwahi kusikia Freddy akizungumza kwamba hiyo kitu ambayo mnaifanya ni kuunganisha vijana wote, haijalishi dini yako, mradi unaweza kuwa na ile kuinspire kuweza kufanya mziki, uwe mziki, kwa sababu sasa siku hizi kuna zile tracks ambazo zinafanywa na dini za Uislamu pia, kama zile kaswaida nini zile zinaomba sauti na sauti, mziki naomba kutembelea katika sheria za jinsi mziki unavyokuwa unaombeka. Alituambia na kutuhakikishia kwamba hawana shida ya kijana ambaye labda ni kanisani, lakini wana shida mtu ambaye atakuja kujifunza kufanya mziki.
Ndio,
Ulikuwa na ukweli gani na utofauti ambao unakuja kutuambia kwamba mlikuwa mnajibase sana makanisa?
Unajua tulikuja kunenepesha mawazo, tukafikia sehemu fulani tukasema jamii ni yetu sote na Mungu ni mkuu kuliko jengo za makanisa. Unasikia ninavyosema jengo, Inamaanisha kwamba Mungu ni mkuu zaidi na Mungu tunamchangia, alituumba sie wote.
Jengo ya.
Sio kwamba aliumba mtu mmoja tu. Kuna wengine wanajigamba kufungia Mungu watu wengine, hapana. Mungu ni wetu sote na alivyotupatia sisi sote pumzi ya uhai, tukasema acha tufanye, tunufaishe basi, tufanye kitu kile kitagusa jamii, watu wote tu wanaweza kuja kujifunza kile kitu. Tukitoa ule ukosefu wa kujuzi ama tukitoa ule ukosefu wa maarifa, tuongezee watu maarifa fulani, tutakuwa tunachangia tu kwenye jamii, kuelimisha watu, kujua muziki unachezwa vipi, uwe wa dini yoyote unaweza ukaja na ukajifunza tu na ukawa mtu ambao unafanya muziki wako ambao uko na kalite mzuri.
Naam, ndugu wapenzi watazamaji wa Uvira News TV, kipindi ni Tujuze, nipo na Bruce ambaye umesikia amejitambulisha kwamba yeye ni kocha wa kuweza kukochi watu, kuweza kutumia vyombo tofauti tofauti vya muziki. Pia ukitaka kwa producer kufanya production music, yeye yupo na engo tofauti tofauti pia na waimbaji. Producer Bruce, kocha wa muziki mimi naita hivyo. Tuambie labda ni mbinu gani za technique gani ambazo unaweza kuzitumia kwa mtu ambaye anataka kujifunza kuimba na pia kucheza gita kwa pamoja, aidha chombo chochote kile cha muziki ambacho unajua katika maarifa yako.
Nitapana kwa dakika moja siri mbili kubwa za kujifunza muziki. Siri ya kwanza ni kutafuta mtu mwenye utaiga. Ukitaka ujue muziki vizuri, tafuta mtu mwenye anakuinspire. Ndio uanze kwanza kumuiga yeye. Akuwe kama vile anakuonesha njia. Na tekniki ya pili ni wakati ushajua kumuiga huyo, ujifunze kumtoa sasa yeye ndani yako. Kwa hiyo ujifunze kurudia ile timbre yako original Ukifikia kurudia ile originality yako unakuwa mwimbaji mkubwa.
ya kwako. Kubwa.
Sababu sitakualika kwenye show uje uniimbie Diamond, najua wewe sio Diamond. Kwa hiyo ukishafika kiwango cha kumwimba Diamond, ujifunze pia kiwango kingine cha kumtoa ndani yako.
Ubakie wewe kama wewe.
Kama wewe.
Kwa hiyo hizo ni siri mbili za muziki mbio mbio, sababu nikianza kumanusiwa muziki itakuwa mrefu. Ni kuru zenye zinachukua siku mingi, lakini kwa dakika chache tujifunze kuiga watu. Mtu akikugusa kama ni R. Kelly, anza kwanza kumuiga. Ukifika kiwango ushamuiga vizuri, kiimba watu wote wanasikia ni R. Kelly. Ya pili ni kujifunza kumtoa ndani yako.
Rudi kama
Njoo urudie katika wewe sasa, tukukule wewe, tukukonsome wewe.
Tukushibe. Naam, nikizani mmesikia vya kutosha kwamba hapa people inaweza ikapata vitu ambavyo vitakuwa vya manufaa kwa wale watu ambao wanapenda kujifunza music aina yoyote, upigaji wa vyombo vya muziki vya design yoyote ile ambayo wewe unayevijua, ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV. Bruce, asante sana kwa kushare hiki kitu ambacho tumekishare kwa muda kama na huu. Basi projects baada ya kwenda kitu ambacho kimefanya tukuite watu waweze kujua projects ambazo mnazoziandaa kwa sasa na future inakuwaje?
Nashukuru pia. Nafurahi kwa nafasi hiyo sababu hiyo ni nzuri sasa sana, ni pazuri hapo. Niko na mpangilio niko nao hapa kesho kwenye msimu huu wa Pasaka. Ni msimu mkubwa sana kwa watu ambao wanaamini Kristo, na mwezi huu wote wa nne nakuwa ni wa Pasaka. Lakini tarehe 27 ya mwezi huu ni Jumapili ya mwisho wa mwezi, tarehe 27 ya mwezi huu wa nne niko na show, niko na concert ambayo inaitwa Onge na Chobe.
Onge na Chobe. Onge na Chobe.
Kwenye lugha hiyo inamaanisha
Lugha gani? Nasikia Onge na Chobe. Kuna watu ambao wanatufuata saa hii wameshajipata, lakini bado si wengine hatujajipata. Tuambie labda Onge na Chobe kwa nini?
Onge na Chobe, Onge na Chobe inamaanisha kwa rehema zako ama kwa huruma yako.
Kwa huruma yako.
Unaona Kristo alitufilia, ni kwa huruma yake ndio kwa maana alitufanyia hivyo. Hakuna aliyestahili, lakini onge na chake ndio tulifikia hapo.
Onge na Chobe.
Na nikasema acha tuite hivyo kwa kumaliza msimu wa Pasaka. Ni concert iko free. Itakuwa pale kanisa ya Vallée de Terebinth, inaangaliana na terrain ya basket kule Kimanga. Ile kanisa inaangalia ni kwa manjanja hivi, inaangaliana tu na ile terrain ya basket. Jioni tutakuwa pale kuanzia saa 8, lakini ni free.
Free.
Kuingia ni free kabisa, kila mtu ajisikie akuje kwenye Onge na Chobe concert, itakuwa inatujaza sana, tutafurahi sana tupate nafasi nyingine. Hiyo ni mojawapo. Project nyingine kubwa ni kwamba niko na album ambayo niko naiandaa. Na naomba Mungu kwamba tuweze kuifanyikisha vizuri. Ni albamu ambayo inaitwa Tambarare.
Tambarare, okay.
Tutaifanya na tunaendelea na kuwajuza, sababu naona nyinyi mnajitolea sana kusupport wasanii na tutachoka kupita hapa kwenu ili tuweze kujuza watu na kuwaletea vitu ambavyo vinakaza.
Like.
Katika moyo wangu nataka watu wakonsome chakula cha kuivya vizuri. Baadhi ya wasanii wengi leo wako katika copy and paste. Wanatupatia kitu kile kiko tushakisikia sana. Lakini mimi nataka tuende katika msimu wa kuwaletea watu vitu vipya.
Tofauti.
Na kila mtu atuletee sawasawa na jinsi yeye iko inspired. Ndio pale nilikwambia kujifunza kuwatoa wale wetu wenye tulijifunza kwao ndani yetu, tubakie sisi. Mimi niweze kuleta muziki watasemaga huu ni Bruce.
Bruce.
Wakimsikia sasa, huyu ni Bruce. Lakini wakisema huu ni Lokua Kanza, sababu mimi nikiongelea Lokua Kanza ndio mwenye nilijifunza kwake. Na hata sasa hivi naandikiana naye kwenye simu yangu. Lakini sasa hivi akaniambia, na hata ni yeye alinipatia hiyo shauri. Jifunze sasa kunitoa ndani yako. Ili na mimi niweze kukukula wewe, niweze kukutumia pia, kushiba wewe pia.
Kushiba.
Sababu wewe pia ulikuja ulimwenguni kuwa kama watu wengine au kuja tu kupaste na kukopi kile ulikuta tayari.
Na Lokua Kanza ni msanii mkongwe sana na nimpe heshima zake kwa sababu anafanya vitu ambavyo vipo wasanii wengi siku hizi tunaweza kumuona tu kwenye ma concours tofauti tofauti ambazo wanakwenda kwa judge ya The Voice Africa, ya The Voice Africa.
The Voice Africa.
Uliwahi kumuona, respect kwa kupita pia.
Ule ni mzee wetu ule.
Ya Bruce, tunashukuru na watu wameelewa kwamba Onge na Chobe, Onge na Chobe ni concert ambayo ndugu mpenzi mtazamaji nakwambia sherekea Pasaka pamoja na wao.
Onge na Chobe
Onge na Chobe ni maeneo ya Nyamianda pale pembeni ya Kimanga, uwanja wa nani wa mpira wa mikono basketball, wa mpira wa kikapu, ambapo pembeni pale kuna kanisa, nenda ukaburudike pamoja na wenyewe.
Kimanga, wa basketball,
Hicho ni kitu ambacho tulikuja kujuza na umepata kufaidika vya kutosha kupitia bwana Bruce Piano. Bruce, tuko katika
Nataka nichukue fursa hii nikuoneshe. Naona hii ni fan base ya Lokua Kanza. Na nataka nipane shauri.
Watu tukue tunajifunza kusupport wengine. Sio mtu anakutia kwenye fan base yake wewe unaweza kutumatuma linki zako. Fan base ni ya mtu binafsi. Kwenye hii fan base ukitembea utaonaga link ya msanii mwingine kumtoa huyu mwenye fan base. Ndio kwa kanza fan base. Maki mimi nikiwekwa kwenye Presidiaro fan base, najua pale ndani wananijuza habari zake yeye.
Mambo yake ya fashion, nini.
Na mimi kama niko msanii nafanya ya kwangu, pia naye anawekwa anapata habari zangu mimi. Kwa hiyo tutembee katika hali ya kusapotiana na kuwa wangwana.
Ni kweli. Ungwana ni kitu ambacho kinahitajika, ndugu mpenzi mtazamaji wa Uvira News TV. Bruce, neno la kuweza kuambia watu ambao wanatufuata sasa hivi Uvira News TV. Na wakati huu ambapo nchi yetu ipo katika mojawapo hali ya wasiwasi za vita ya uvamizi wa waasi wa M23.
Cha kwanza ni kuambia tu watu wa Uvira na wote ambao wanatufuata, najua inafuatwa ulimwenguni pote hii. Ni kwamba nanijua mie Bruce Anzuluni niko msanii wa originalite. Watakao kuja kwenye Ongea na Chobe watapata fursa ya kukula kitu kile kinakomaa na kutakuwa baadhi ya asili.
cha asili
Mimi ni mzee wa Afro Jazz. Kwa hiyo jazz yangu ni ya Kiafrika ile ya mizizi na itakuwa hapo. Kwa hiyo karibu kwa wote tarehe 27 kwenye ukumbi wa kanisa ya Valet Terebinth en face na terrain ya basket Kimanga, bure. Saa 8 kuendelea itakuwa ni bure kabisa kiingilio. Mawazo yangu ni kwamba watu wote watulie, tuwe na imani kwa Mungu. Katika wakati mgumu ambao nchi yetu inavamiwa, katika hali ngumu ambayo watu wafanya siasa wanatubeba huku na kule, wanatuvutavuta, wanatuchezea sisi raia. Lakini raia tusiendi katika mpira wao, tubakie katika maslahi ya wananchi. Tupiganie vitu ni vya kwetu sisi. Sisi tunapigania udongo, tunapigania usalama, tunapigania maendeleo. Yani wasitutoi katika ile malengo yetu sisi kama raia. Kwa hiyo ndio ujumbe, na kwa wanasiasa wote wajue kwamba kabla ya kuwa wanasiasa walikuwa raia. Kwa hiyo kabla ya kuwa rais ulikuwa raia. Kwa hiyo wewe ni raia kwanza, kila mtu asili yake kwanza ni raia. Tupiganie maslahi ya watu wote, sio pesa yako tu mfukoni, na huku watu wanauawa kila siku. Tukiangalia kwenye Facebook unatoa machozi. Ndugu zetu huku na kule wanakimbia maporini, wanaacha nyumba zao, watoto wadogo wanafariki nani kwa hali ambayo si ya kawaida. Kwa hiyo mimi naomba watu tuwe na imani kwa Mungu na tupambanie haki.
Ni kweli, tuwe na imani kwa Mungu, tupambanie haki. Asili yetu sisi kuwa jeshi, kuwa politician, kuwa nani, lazima kupitia kwanza kuwa raia. Hiyo ni ujumbe kutoka kwake Bruce Piano, na ni hapa ndipo ambapo tumefikia mwisho kabisa wa interview pamoja na Bwana Bruce, mwanzo hadi mwisho hapo Uvira News TV. Pia usisahau kushare, kulike, kusubscribe channel zake ili mradi kupata kazi ambazo anazozifanya kwa wa kwanza. Na pia ndugu mpenzi mtazamaji, ingia kwenye session comment ukitaka kutangaza biashara yako na Uvira News TV, basi huweza kuandika pale kwenye comment, andika Uvira News TV matangazo, acha namba ya simu, aidha tuandikie kwenye namba hiyo inayopita hapo kwenye screen yako uweze kuwa wa kwanza kutangazisha biashara yako. Niite Abubakari Kashindi Kamwanya, macho paka hazeki muhuni nilizaliwa, wajinga watano jipange kwa miundombinu ili kuweza kunidhibiti. Watoto wa mjini wenye pumzi ndogo wananitaga AOG. Basi usisahau kushare, kulike, pia kusubscribe channel ya Uvira News TV ili wa kwanza kupata kila notification ya kazi tunazozifanya. Nyuma kamera Moses Majaga Yope. Kwa heri na nikutakie tu msimu wa sikukuu wa Pasaka njema kwa Wakristo wote ulimwenguni.
Onge na Chobe.
Onge na Chobe.
Unatazama Uvira News TV. Asante.